Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa TV ya Nour Almustafa, tunakukaribisheni tena katika vipindi vyetu vya ujumbe wa Ramadhan. Leo insha Allah tutazungumzia umuhimu wa kusaidiana, ahamiyatu almusaada, umuhimu wa kusaidiana. Dini ya Kiislamu imehimiza watu kusaidiana, na pia sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikahimiza watu kusaidiana, na kusaidiana kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu kuna hikma moja inasema, yaumun laka wa yaumun alaika, leo umemsaidia mwenzako na kesho utasaidiwa wewe. Siku moja Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alikaa nyumbani kwake. Baada ya kukaa nyumbani kwake akaja mgongaji, alikuwa ni katika mayatima, ameshikwa na njaa, amekuja kwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib kwa ajili ya kupata chochote. Na Ali wakati huo alikuwa ameandaa kuku, chakula cha kuku ambacho mwenyewe alikuwa akikipenda zaidi kuliko vyakula vyote. Na kuku yule amepikwa, amepikika, anataka kula, mara mgongaji anagonga. Nani? Akasema mimi ni yatima, nimekuja nataka chochote katika chakula. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akampa kuku yule, akaandaa kuku mwingine, chakula chengine ambacho ni kizuri kuliko cha mwanzo. Anataka kula tu, mara mlango kagongwa. Mgongaji nani? Alikuwa ni miskinun, maskini anahitaji chakula naye vile vile. Ali akampa maskini chakula kile. Akaandaa chakula chengine kwa mara ya tatu, kizuri zaidi kuliko cha mwanzo. Mara anataka kula, mgongaji akagonga. Nani? Asirun, alikuwa ni katika mateka, wameachwa huru, anahitaji chakula naye asaidiwe vile vile. Ali akampa chakula kile yule teka. Tuangalie kitendo alichokifanya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Amefanya ukarimu zaidi ya mara mbili. Laiti ungekuwa wewe ndugu yangu katika iman, ungekuwa na maukifu gani katika sehemu kama hii? Halafu chakula yenyewe ni kuku. Wanasema katika hikma, kullu shay'in sayyid wa sayyidul lahmi dajaja, kila kitu kina bwana na bwana wa nyama ni kuku. Unafikiri wewe ingekuwa wewe ungemtoa? Ni jambo ambalo linahitaji moyo kumsaidia mwenzako katika sehemu nzito kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha patupo Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, akateremsha maneno ambayo yanamsifu yeye na watu ambao wana mfano kama yeye. Maneno haya yakawa yanasomwa mpaka kiyama kitasimama. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah anasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakulisheni chakula hichi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaf'aluna al-umur yuriduna wajha Allah, wanataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo tulivyoamrishwa, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah tena kwa ikhlas. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukrani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, sisi tunaogopa kutoka kwa Mola wetu siku ambayo itakuwa ni nzito. Abusan, siku ambayo mtu atakunja uso kutokana na uzito wa siku hiyo. Allah anasema fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah akawakinga watu hao na vitimbi na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadhratan wa surura, na akawakaribisha katika hali ya furaha na hali ya bashasha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqahum nadhratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Tumalizie kisa hichi kidogo cha kilichotokea katika zama za Banu Israil.
Kulikuwa kuna jamaa amekaa na mke wake anakula chakula kizuri tu, mara akaja maskini anahitaji chakula kile. Basi cha ajabu yule jamaa akamfukuza maskini yule, akamwambia toka hapa, hapa hamna kula, hapa na hivi. Mara tahamaki, yule jamaa aliyemfukuza mwenzake akapatwa na ufakiri. Mambo amegeukia yeye sasa. Akamwacha mke wake kwa sababu hana cha kumlisha. Masiku yakazunguka, yule mwanamke akaolewa na mume mwingine. Mwanamke yule yule akakaa na mume wake siku hiyo anakula, mara mlango kagongwa. Yule mwanamke anaenda kufungua mlango, mara anarudi machozi yanamtoka. Yule mwanamume akaona labda mkewe analia kwa sababu ya ubakhili. Akasema, atabkina min ajli dajajatin tasaddaqna, unalia kwa sababu ya kutoa sadaka tu ya kuku? Yule mwanamke akasema sio hivyo. Yule aliyekuja kuomba unamjua nani? Yule ni mume wangu wa kwanza. Tulikuwa tunakula, amekuja maskini akamfukuza. Sasa mambo yamembadilikia, amekuwa kwake. Leo amekuja sasa hivi amekuwa omba omba. Yaumun laka wa yaumun alaika. Ndugu yangu katika imani, msaidie mwenzako ili Allah na yeye akusaidie. Na kutakieni usikivu mwema wa vipindi vinavyokuja katika TV yetu pendwa ya Nurul Mustafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.